Yamenikuta, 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 kuta, yamenikuta,
Yamenikuta mzee mwenzangu.
Kwanza kabisa ni huwa tuna kwenye magazeti yetu tuna namba za simu.
yamenikuta, yamenikuta.
Inasema kama ukiwa na habari yoyote unaweza ukapiga kwenye namba za simu hizi. Kiongozi wangu, yani mhariri, mmoja wa wahariri kati yenu ndio ambaye alipokea simu kutoka kwa jamaa mmoja aliyojitambulisha jina lake kidogo siwezi kulitaja kwa usalama wake, kwamba mdogo wake anatongozwa na mfanyabiashara mmoja wa magari. Baada ya kupata zile taarifa, huyu mkubwa wetu hapa, mhariri wetu akatubrief kwa bana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa tunaomba kamanda ufuatilie. Kwanza aliwabrief baadhi ya waandishi wenzangu, lakini ile kazi kutokana mimi mwenyewe kamanda sikuwepo, akanisubiri mimi kawaida. Nikakutana na mhariri, akanipa namba ya simu ya yule mtu, tukaanza kuwasiliana na yule mtu. Jinsi ilivyo, yule jamaa siku ya kwanza alimuita yule kijana, wakakutana Mlimani City. Alipokutana Mlimani City, jamaa akajitambulisha, mimi kupenda kijana. Unanipenda vipi? Nataka siku moja nikaduu na wewe. Akasema, mimi? Ambia yeye. Kijana akasema sawa, sina tatizo kwa hilo. Basi kijana akatoa shilingi 10,000 ya nauli, kwamba hii ni hii 10,000, chukua kama usafiri wa kurudi nyumbani, alafu kesho nitakutumia pesa nyingine uje, nitakuelekeza sehemu uje. Basi kijana akamweza kaka yake, mtiririko wote ulivyoenda. Wakati yule jamaa anatoa 10,000 pale Man City, yule dogo alikuwa na kaka yake amebana sehemu, anaona mchezo mzima wote. Karudi dogo akamwambia, kaka, jamaa amenipa 10,000. Hii 10,000 kasema nauli nirudi leo nyumbani, ila kesho ataniita tukutane sehemu. Kweli bwana, yule jamaa anayopenda kuduu wanaume wenzake, siku ya pili ilipofika akaanza kuchat message na yule jamaa, anamtumia tuone saa ngapi, yeye anajibu wewe tu, nimekupenda sana jana nilipokuona, yani hata usingizi sijalala na kuwaza na kuota wewe tu.
Mwanaume mwenzake.
Akasema mwanaume mwenzake yule.
Wa ajabu sana.
Dogo akajibu message, hakuna tatizo, mimi nitakupa mchezo mpaka mwenyewe ufurahie maisha yako yote. Message zote ziko hizo, ushahidi kwa dogo anamjibu. Basi majira ya saa 6 7 hivi saa 8 jamaa akamwendea hewani dogo.
Sasa ulikuwa na muda gani?
Ni saa 7 saa 8 mchana, muda mchana mchana yeye.
Majira mchana.
Akamapproach dogo. Sasa dogo, inakuwaje leo? Mimi nataka mzigo leo. Dogo akasema hakuna tatizo. Saa ngapi? Njemba kama mimi natoka kazini saa 10. Kwa hiyo nitoka kazini nikuchukue pale pale nani hapa Mbezi Tankibovu. Dogo akasema hakuna tatizo, mimi utanikuta hapo Tankibovu. Basi dogo akaniendea hewani mimi. Akaniambia bwana, ule ile issue jamaa akaniambia leo saa 10 anikute sehemu fulani. Wapi? Akaniambia Tankibovu. Mimi nikamwambia hakuna tatizo. Wewe uko wapi? Akaniambia niko Mwenge. Kama basi muda huo, kabla muda huo tuone Mwenge, tuone hapo Mwenge. Kweli bwana, ilipofika saa 10 nikutana na yule dogo na kakake pale Mwenge, nikiwa na kamanda mwenzangu wa OFM. Wewe vijana kwa ajabu na usafiri wa kwenda Tankibovu, akasema kwa maana ilikuwa ni jioni foleni foleni. Kaanzisha pale usafiri na kakake. Kaambia sasa nini? Inabidi muwai pale Tankibovu, sisi tunapitiliza tunaenda kutafuta polisi. Baki kazi kama hizi kwa mwalimu hatufanyi mpaka tupate ushirikiano wa polisi. Polisi wanatusaidia kwa maana mbili. Maana ya kwanza, yule atakayefumaniwa asiseme kama bwana mimi si nilikuwa na mizigo yangu nimeibiwa si na nini. Sawa. Sababu ya tatu, sababu ya pili, polisi tunachukua kwa ajili ya usalama wetu. Usalama wetu sisi na usalama wa mali na usalama wa mfumaniwaji. Sababu unaweza kuona na mfumaniaji akachukua akija kwenye na kisu na bastola akaita akaua. Kwa maana tunachukua polisi kwa ajili ya usalama. Tukafika pale Tankibovu, tukawaacha wale vijana, yule kijana yule pamoja na kaka yake, sisi tukaenda kuchukua polisi Mbezi Makonde. Tulipofika Mbezi Makonde, polisi kidogo walileta utata kidogo. Tukaambia bwana, sisi bwana hatuwezi kwenda, kwanza tuna usafiri. Sisi tukaambia usafiri tutapenya, hakuna tatizo la usafiri. Akaanzisha mada nyingine, huyu jamaa angekuja hapa kufungua kesi kwanza. Tukaambia nyinyi watu wa ajabu, mtu yuko eneo la tukio. Kwa hiyo hata kama mtoto akibakwa mtoto anabakwa. Kwa hiyo yeye atajuaje moja kwa moja? Yaani yeye ndio aje kufungua kesi wakati mtu ana matatizo. Tukaelewesha wale polisi vizuri. Akasema sawa, hakuna tatizo.
Bahati mbaya polisi hao wengine hao tunajua tena wakadai na posho itakuwaje, tukaambia yote tutakilia kila kitu. Basi tukakodi bajaji, tukawasiliana na viongozi wetu, wakatutumia hela kwa ajili ya usafiri wa wale polisi. Tukakodi bajaji mpaka pale Mbezi Tanki Bovu. Sisi tukabana sehemu. Ghafla bwana yule jamaa yule mpenda kuduu nyuma akatokea na Jax Mia. Sawa? Akatokea Jax Mia, akakutana na yule dogo yule, akamchukua dogo Jax Mia, dogo ataka kukaa nyuma, akamwambia usikae nyuma, kaa mbele. Dogo likakaa mbele. Kwa mujibu wa dogo sasa. Wakiwa wanaenda sasa, wanaenda yule jamaa anayopenda kudua wanaume akawa anamshikashika mapaja nini, anamchezea chezea kwenye gari mo. Mkono mmoja huko anaendesha huko anachezea mapaja. Yaani hii inaonyesha jinsi gani yule jamaa alivyokuwa mshenzi kwenye yani mroho kwa wanaume wenzake.
Mroho. Hata ajali haogopi.
Hata hajali haogopi. Basi sisi tukawa tunafuatilia nyuma. Tukiwa na kamanda mwenzangu mmoja akiwa na pikipiki, yeye kata mimi nikiwa na wale askari kwenye bajaji nyuma. Yeye akiwa na askari mmoja kwenye pikipiki na bajaji, mimi nikiwa na yule kaka na askari mwingine kwenye bajaji. Basi kutoka pale Mbezi tukaenda maeneo ya Mbezi, lakini tuliingia ndani ndani kidogo. Ghafla ile gari la jamaa likapiga honi, piga geti moja likafunguliwa, jamaa kaingiza gari ndani ya nyumba yake mwenyewe. Basi sisi tukabana sehemu. Wakati huo tukiwa ndani dogo tunawasiliana message na dogo. Maana tushampa maelekezo dogo kwamba jamaa akishavua tu nguo tunakuomba tu.
Kwa hiyo ni huyo mshikaji hajaoa, yaani aishi na mke.
Kwa pale nyumbani tulivyoona pale hakuna mke.
Au mke wake alikuwa amesafiri.
Huenda msafiri lakini anaishi kwa nyumba kubwa tu.
Si mfanya biashara wa magari.
Nyumba mzima, nyumba ina geti, nyumba safi, nyumba nzuri tu.
Na mlinzi, hata mlinzi hamna.
Anaishi mwenyewe. Mlinzi ndo alifungua geti.
Ah, okay.
Sasa alipofungua geti mlinzi, naona swali mwambia aende wapi, swali mtuma wapi. Kapa ya kuna tena, yule mlinzi kafunga mlango kwa ndani, akatokea mlango fulani kidogo, akasepa.
Mlinzi anajuaga kila kitu.
Huenda anajua, hatuna uhakika. Halafu kwenye ile nyumba ana kichumba special. Nyumba kubwa tu kama, lakini kuna kichumba kiko wani ndio special kwa ajili ya kuduu watu. Yaani iko chumba special ni kwa ajili ya mauaji tu kaka.
Kwa hiyo akapelekwa polisi.
Akapewa kwenye kile kijumba pale.
Sasa shtaka lililofunguliwa pale ni
Ngoja bado hujafika huko.
Bado sijafika bado. Uko mbali sana kiongozi wangu.
inakaa headline kweli.
Sasa dogo akatumia message kwa jamani, tayari jamaa keshavua. Sisi kaka tunafika kufungua ule mlango, bahati mbaya ule mlango umefungwa. Geti lile limefungwa kwa ndani. Tumegonga geti, alifunguliwa geti. Gonga geti, alifunguliwa geti. Dogo ata jamani, jamaa tayari kisha simamisha. Ngoma yake imesimama.
Oho.
Naona mpaka uteute fulani unatoka. Tukamwambia sisi bwana, geti huku nje limefungwa. Tutapitaje?
Do.
Unaona? Basi kwa tumezunguka.
Kwa message lakini muda huo.
Tunaingia kwa message. Sawa, dogo atuma message, jamani, jamaa, jamaa, jamaa tayari huku kesha simamisha jamani.
Nitaumia,
Mimi nitaumia huku ndani. Sisi tunaenda kusimama mlango, tumegonga mlango ufunguliwe, gonga ufunguliwe. Askari mmoja akasema jamani, mtoto ataumizwa ndani huko.
ataumia.
Akaamua sasa kuruka ukuta.
Mm.
Aliporuka ukuta akatufungulia si mlango kwa ndani.
Safi sana.
Sawa, tukaingia kwenye ile nyumba kubwa. Ile nyumba kubwa kila chumba tukiingia tunakuta kimefungwa, kila chumba kiko wazi.
Hao ndo maskari,
Yuko wapi? Sasa askari mmoja akatoka uani, anazunguka uani kwa anatafuta, akasikia yeye anaumiza, panua miguu, panua miguu, panua miguu hiyo, panua. Ngoja nipanue. Ngoja, sio vugu vugu. Kamanda huko njoni huko. Jamaa anataka kula mzigo huko.
Polisi walikuwa na silaha lakini
Askari walikuwa na pingu na bastola tu.
kila kitu
bastola, maana sehemu kama hiyo huwezi kwenda kijingajinga.
Na pingu. Kweli kabisa. Sasa ile tulikuwa tunaruka, kuna baadhi ya majirani walitokea. Unajua hizi kazi muda mwingine tu huwa kunakuwa na athari zake. Majirani wapo jamaa wanaruka geti, of course tunaingia. Yaani wengi walishtuka.
kuna kama majambazi.
Unajua si wajambazi si nini unajua. Kwa hiyo kwa kidogo na umati wa watu na nje huko unataka kutufanyia fujo tena tukujali. Tukazama ndani wanaume. Zama ndani tafuta kile chumba, tulivyosia zile shamla shamla huku, panua mguu panua akagonga pale mlango. Akauliza nani? Sasa akatambulisha mimi hapa, wewe nani? Nikamwambia mimi tu jirani yako hapa, naomba fungua. Kuna nini? Kama nakuomba kwa fungua kidogo kuna tatizo. Basi ile njemba lile likatoka limeshika suruali hivi hajafunga. Fungua mlango, sisi tukazama ndani kama kawaida. Na sisi watu tunapozama ndani inakuwa kila kitu kiko fresh. Yaani kamera ya komodo nazama tu ndani na picha.
Piga picha.
Picha kibao tena za kumwaga. Sasa yule jamaa ni mbabe mbabe hivi kidogo. Maana ukishika hivi mkono wake kama umeshika chuma. Na kidogo aleta vurugu. Mimi nasikia sana wale
Niliona hata kwenye picha ile msana msuli mnene sana.
ana msuli kwa kweli. Sasa askari alipomshika, akaona kama akashika chuma.
Sasa wale askari kweli ni askari wale ni imara sana. Sababu jinsi walivyofunga zile pingu hata mwenyewe kutarajia uje. Unajua kumshika hivi mmoja kamfusha pingu kafunga haraka haraka zile pingu. Kafunga. Katikisa kichwa. Yaani kama vile wa timing hali ya nguvu sana, hali ya juu sana. Lakini vinginevyo kaka bila pingu zile, mimi naamini jamaa yani angetupiga wote mle ndani yani. Yaani angetusambaratisha wote. Na hata wizi angetuitia wezi wezi sababu simeruka ukuta.
Kwa hiyo ngoma alikuwa ameshaanza mchezo au ndo alikuwa kwenye hatua?
Alikuwa analazimisha sasa aanze.
Ndio anatoa na force force.
Dogo akawa anabana miguu.
Na washavua nguo wote.
Ashavua nguo.
Washavua nguo.
Do.
Unaona bana? Sasa dogo anaambia panua koja kwanza, dogo si anaona tayari sisi tunachelewa.
Alikuwa na kinga.
Hakuna kondom pale. Pale kavukavu tu pale.
Do.
Mafuta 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 tu kwenye meza lezi lezi anataka yale. Kwa hawezi kuingia. Unaona bana? Sasa kaka tulivyozama mwendani, jamaa alikuwa na msuli mkubwa sana. Jamaa akakamatwa pale, piga pingu, mbona unanijua mimi, mbona unanijua? Nikamwambia askari sisi tukujue tusikujue, kuna tatizo. Watu pale ndani kavu, jamaa akipigwa pingu hakuwa tena na nguvu, pingu kishapigwa. Maana pale angefanya nini kishapigwa pingu? Hizo vurugu angezifanya vipi? Kidogo aita labisha labisha pale, lakini sisi tulikuwa makini na askari wale kuna nini. Kwa hiyo tukatoka naye yule jamaa mpaka kituo cha polisi Makonde kule.
Pale nje watu walikuwa kibao.
Pale nje kulikuwa na watu.
Na huyo jamaa mpaka alivyoingia naye ndani huyo dogo, kuna kiasi cha pesa labda alimwahidi.
Sawa. Sasa hiyo makubaliano pengine huko ndani. Lakini hapo nakaa jamaa lengo lake agonge afu amtoe tu.
Nampoza.
Hivi kwenye
Of course.
Nampoze kamba.
kituo cha polisi jalada limefunguliwa kwa madai gani?
Kituo cha polisi kesi, ngoja kwanza niendelee baadaye kama kuna maswali mtaniuliza. Tulifika Mbezi Makonde pale, jamaa walikuwa mtemi sana, vurugu na nini nini nini. Lakini akapiga simu kwa ndugu zake na akaidi, jamaa, mimi naomba mambo yaishie hapa hapa. Mimi niko tayari kutoa kiasi chote cha hela, mambo yaishie hapa. Lakini sisi tukasema hapana, hii kitu hakiwezekani, hapo sisi ni habari, udogo utaka kufanya mchezo mbaya. Wale askari tukaja tukawachukua na wakachukuliwa jamaa tena kwenye bajaji mpaka kituo kikuu chao kiko hapa ni hapa Kawe. Kawe pale jamaa akahojiwa akawekwa ndani. Na mpaka hapa ninavyoongea na nyinyi, huyu jamaa kuna taarifa bado hajapata dhamana. Bado yuko ndani.
Sasa
Tulipoongea na askari juzi tulivyoitwa pale kituoni, tukamwambia kwa nini hajapata dhamana? Akaniambia alikuja kijana mmoja hapa. Kijana muuni muuni tu anataka kumwekea jamaa dhamana. Tukamwambia sasa unataka kumwekea dhamana wewe umekuja na barua ya serikali za mitaa, jamaa sasa mimi sina. Kitambulisho, hata kitambulisho sina. Sasa maana gani? Akasema zamani sisi tulikuwa hapa mtaani tu hapo nyuma nyuma hapo kwetu tunakokaa sio mbali. Mimi nakuelekeza home, wewe tutuachie msela sita.
Nafikiri hapo ndo penye tatizo, kwa sababu kama ni tajiri kweli na sana marafiki zake na ambao ni matajiri,
Inapoonekana kwa habari ambazo nilipata pale polisi, yule jamaa alishaonywa sana ndugu zake kutokana na mchezo huo, tabia hiyo ambayo anayo. Ya jamaa inaonekana ni tabia yake hiyo.
Issue ambayo inafahamika
Ni issue ambayo inafahamika kwamba ni mchezo wake. Maana alimpigia simu kaka yake mmoja pale akapokea dada mke wake. Tukamueleza ile tatizo, akasema huyo naye bana huyo
alafu hata hivi kibinadamu kuna baadhi ya matatizo ukiyapata, hata kama una watu wenye uwezo wa kukuwekea dhamana, unaweza ukaacha wewe mwenyewe unaweza ukaacha kuwasiliana nao.
Wanaweza kaacha.
labda kwa kisa chenyewe.
Kwa sababu inakuwa ni kisa cha aibu sana.
Sasa pale tulivyomkamata alivyohojiwa akasema mbona wote mmekutwa uchi chumbani? Akasema huku ndani kulikuwa na joto. Mbona joto kwa tuvue nguo. Sasa askari akamuuliza sasa mvue nguo mpaka chupi, ile joto gani chumbani mpaka mvue chupi?
Joto imevuma.
Mbona feni ipo? Kuna feni na kuna keki ndani. Ilikuwaje nyinyi mka nani? Mkavua nguo? Jamaa akasema tunaona joto, basi dogo akasema kwa tuvue tu nguo tu tuongee vizuri tukiwa uchi. Kwa hiyo hakuwa na jibu la maana la kujibu pale. Kwa hiyo kwa sisi tukaongea vizuri wakiwa uchi tu. Ndio jibu alilokuwa anajibu pale. Ndio hivyo.
Lakini na yule dogo si yule ambaye alikuwa anataka kugongwa si ame state pale polisi kwamba issue ilikuwa ni nini, ameeleza
Maelezo yake,
Kaeleza yote hayo.
ukweli.
maelezo yote ambayo nimeeleza hapa yeye kashaongea jinsi alivyotongozwa. Na yule jamaa aliulizwa namba ya simu ya udogo ulipata wapi? Akasema kupitia kwa rafiki yangu mmoja ambaye aliniambia kwamba udogo mtamu sana.
Ah.
Kwa hiyo nikaona
Ina maana sio dogo ashagongwa,
sina uhakika sasa, hiyo ni siri yake udogo. Kwa hiyo ndio hivyo. Yule jamaa kutokana na swali lako kiongozi unaandika madai ya pale, madai ya wamesema kutaka kumlawiti mwanaume mwenzake, kulawiti.
Ndio shtaka alilofunguliwa pale.
Kutaka kumlawiti mwanaume mwenzake.
itakuwa jaribio la kulawiti.
La kulawiti ya.
Wala kola wili.
Na arabi tunazo kila kitu.
Nafikiri ni story nzuri.
Mimi nafikiri sijui kamanda, nikuruhusu kamanda wa OFM uendelee.
Ndio.
Hii si tubaki tunaijadili story.
Ndio.
Yeah, nikuruhusu uende.
Hamna wasiwasi.
Kama ni kuandika tutakupa mwongozo sasa.
Kisha kuandika eh? Hamna wasiwasi.
Tutakupa mwongozo wetu na heading kila kitu.
Na heading na kila kitu.
Hamna wasiwasi. Nashukuru sana.
Sawa.
Hamna wasiwasi kiongozi.
Tunakushukuru kamanda.
Kazi njema kamanda.
Hakuna tatizo.
Safi sana kamanda.
Hamna wasiwasi. Hizi kazi zipo na zitakuwepo kama kawaida.
Safi sana kamanda bwana.
Sawa.
Na tutazidi kupambana tufike.
Pongeza tu kwa kazi nzuri
Asante sana.
Pongeza sana.
na pia kwa uimara wako.
Hakuna tatizo.
Mchana bwana uchukue msosi kwa askari, nitalipa mimi.
Kesho eh?
Leo.
Hamna wasiwasi.
Leo hii hiyo ni ofa ya leo.
Ya, hamna wasiwasi kiongozi.
Sawa.
Haya, asante.
Tuko makini sana, ni umakini tunatakiwa kwenye hizi kazi kama hizi.
Haya.
Maana bila umakini unaweza kushtukiwa mtu na nani kabisa unaumiza kabisa hizi kazi.
Haya. Unaweza kuumia.
Ni kazi ngumu sana.
Mimi nafikiri aende
Kamanda, nikuruhusu nafikiri tuchukue muda.
Asante.
Haya, asante kamanda.
Asanteni.
Tuchukue muda. Mmepata very strong briefing kutoka kwa kamanda wa OFM.
Story nzuri, story nzuri kweli.
Ni story nzuri na nafikiri ni jukumu letu sasa sisi kuitengenezea headline nzuri, lakini kikubwa ni kuwafanya Watanzania wajue na waone ni kwa namna gani vitendo vya uvunjifu wa maadili vimeshamiri.
Yeah.
Nafikiri kila mtu anakuwa anaweza kuwa na ameona hilo, lakini kingine ambacho mimi naweza nikakisema, kuna huyu askari ambaye aliruka ukuta kwa ajili ya kufanya uokoaji. Maana angechelewa pengine yule kijana angeweza kuumizwa.
Nibako
Nafikiri tutawasiliana na kamanda Wambura sababu kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifikishe kule kama appreciation kwa huyu askari ambaye amefanya kazi nzuri ya kujitolea na nini. Kwa hiyo jukumu letu limebaki tuijadili story, tutengeneze headline nzuri, tupange gazeti letu vizuri, Watanzania waende wakaone na kushuhudia jinsi ambavyo uvunjifu wa maadili umekithiri katika nchi yetu kwa sasa. Tunakataa ndoa za jinsia moja, lakini chini kwa chini watu wanataka sana hivi vitendo viendelee. Kwa kweli hii ni mbaya sana na inakera, si ndio wahariri?
Yani kweli ni kweli.
Asanteni.
Yes.
Basi vizuri.